Majina naitwa Geoffrey Mlewa, mimi ni injinia mauzo kutoka Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Lakini ningeanza na utambulisho kidogo kwamba N-CARD inatolewa na National Internet Data Center ambacho ni kituo cha serikali. Lengo kuu la kituo lilikuwa ni kuonyesha namna gani teknolojia inaweza kuleta mapinduzi katika swala zima la uendeshaji wa shughuli za kila siku za ofisi. Kwa nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kupata elimu au kuchukua elimu na kuwafikishia Watanzania kuhusiana na mambo ya N-CARD, kwa sababu imekuwa ni kitu kipya na kina changamoto. Lengo kuu la kuanzishwa kwa N-CARD ilikuwa ni kuondoa ile dhana ya watu kutembea na fedha. Tunasema tunataka iwe cashless. Hii ndo dhana kubwa. Pia tulitizama katika ukusanyaji wa mapato wa serikali kwa namna moja au nyingine, katika baadhi ya sekta ulikuwa una walakini, kwa sababu fedha ilikuwa inapita mikononi kwa watu. Timu kama sasa hivi tunavyosimamia mpira zilikuwa zikipoteza fedha nyingi magetini kwa watu wasio waaminifu. Kwa hiyo kwa uwepo kwa huu mfumo, maana yake tunategemea kutoka kile kilichokuwa kikikusanywa awali kiende maradufu ya kile ambacho kilichokuwa kinapatikana awali. Sasa hivi tunategemea kwamba fedha itakuwa inapatikana itakuwa ni halali na kiasi kile ambacho kilikuwa kinategemewa. Changamoto kubwa ambayo tumeipata mpaka sasa hivi na bado tunakabiliana nayo ni elimu sahihi ya N-CARD kwa wananchi na wapenzi wa mpira. Sababu tukisema wapenzi wa mpira lazima tuzungumzie wananchi, kwa sababu N-CARD itakuja kuwa na matumizi mengine baada ya mpira. Kwamba kwa sasa hivi kwa mechi ambazo tumeweza kusimamia mpaka sasa hivi kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa, Uhuru na Chamazi, tumeona kwamba elimu ya watu au mazoea ya watu kuchelewa kukata tiketi bado yapo. Na kama tunavyojua mabadiliko yoyote huwa yana changamoto yake. Hii ni teknolojia, wengi hatujaizoea. Kwa hiyo swala la kuendelea kumuelimisha mtu kwamba njoo ununue kadi yako mapema, weka fedha na uhakikishe ina tiketi ni swala ambalo ni endelevu, na ndio swala ambalo nafikiri tatizo kubwa linaanzia hapo. Wengi wananunua kadi, anaweka fedha, anakuja uwanjani anakuambia nimeshaweka hela, mbona geti halifunguki? Kumbe ile kadi inatakiwa iwe na tiketi ndani yake. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalikazia sasa hivi ni elimu. Ndio maana kwa kushirikiana na timu husika au vilabu vikubwa ambao tumeweza kufanya nao kazi kwa ukaribu na tunashukuru wanatupa ushirikiano mzuri, kwamba elimu ya nini kifanyike mtu anapokuwa na kadi ni endelevu, na tunashukuru nao wanaendelea kuitoa, kwamba mtu anapokuwa amesajiliwa tayari ana ile kadi, atakwenda ataweka fedha, sawa, hilo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ni lazima anunue tiketi. Ile kadi lazima iwe na tiketi ndani yake. Kwa hiyo tatizo kubwa liko hapo, na hiyo ndio changamoto kubwa inakuja, kwamba mtu anakuwa na kadi ina hela haina tiketi, na watu kuchelewa kununua kadi akitaka kuja kununua siku ya mechi. Hizo ni changamoto kubwa ambazo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi na wapenzi wa mpira. Ukishasajiliwa na wakala ukapewa N-CARD, process ya kwanza utakuwa umemaliza, umesajiliwa, then utatakiwa kuweka fedha either kwa wakala au kuhamisha kutoka mtandao wako wa simu unaotumia. Kitu cha tatu, unaweza ukatumia simu yako ya mkononi au mpenzi wa mpira au Mtanzania anaweza akatumia simu yake ya mkononi ambayo tayari amepakua app ya N-CARD akahamisha fedha kutoka kwenye simu yake kwenda kwenye kadi, au akatumia wakala yule yule aliyemsajili, anaweza akamwekea fedha humu kwenye kadi. Kwa hiyo na option mbili, either aweke mwenyewe au aweke kwa yule agent aliyemsajili. Na hatua ya tatu ni kwenda kununua tiketi. Sasa tunaposema kununua tiketi, mtu anategemea apate ile karatasi. Hapana. Unapoenda kwenye hizi mashine tulizonazo sisi POS tulizonazo, kwamba ule mfumo ulivyotengenezwa tayari una namna ambayo itakata fedha kwenye kadi yako na kukupatia tiketi ya thamani unayotakiwa. Kama 5,000 ni mzunguko, basi ina option hiyo ambayo itakupeleka kwenye, itakuonyesha ukifungua ile menu utaona kuna VIP A, B, C, alafu kuna D ambayo ni mzunguko pengine. Kwa hiyo kama utakata 5,000 automatically kadi itaingia tiketi ya 5,000 ambayo ni mzunguko. Ukisema unataka 10,000, yule agent anayekuuzia atakupa ile option ya VPA. Kwa hiyo fedha iliyopo kwa pesa yako itakata kama ni 15,000 itakatwa 15,000. Kwa hiyo tunasema tiketi ndani ya kadi itakuwa iko tayari. Ukifika pale, ile mifumo ya mageti iliyopo pale uwanja wa Benjamin Mkapa inao sense, inaongea moja kwa moja na mashine zetu Kwamba inajua huyu mtu tiketi yake iko valid. Kwa hiyo itamruhusu, geti itafunguka, atapita. Na akifika ndani sasa anakwenda kukaa wapi? Kwa sababu tayari kishapita getini, atakutana na mtu mwingine kwenye eneo husika, ana mashine ya namna hii POS. Hii mashine yule mtu atakuwa nayo yeye, ataweka atasense ile kadi kwenye sensa, itamuonyesha huyu ni mtu wa mzunguko VIP A, VIP B au C. Kwa hiyo atamuelekeza wapi kwa kwenda. Ulichokisema ni kizuri. Kwanza, ili upate kadi lazima uwe umesajili namba, na kama unavyojua ni utaratibu na ni sheria, huwezi kutumia namba ambayo haijasajiliwa. Kwa hiyo tunategemea mtu anapokuja kusajili kadi hii N-card atakuwa anatumia namba yake halisi. Sasa kama endapo mtu pengine hana simu akatumia namba ya rafiki yake kwa sababu tu anataka kwenda kuingia mpirani, kwanza tutoe kama angalizo, hiyo ni kosa kisheria, kwa sababu endapo chochote kitatokea, sisi tutamtafuta mwenye kadi kama kuna kosa limefanyika, kumbe pengine sio muhusika wa hilo tukio. Kwa hiyo hapa nitoe rai kwanza kwa wapenzi wa mpira, mtu anayekuja kusajili kadi, aye anataka kusajili kadi yake kwa Mtanzania yoyote, ni lazima awe na namba yake ya simu yenye jina lake, kwa sababu baada ya usajili, unajua kwenye mashine tukishaingiza ile namba ya simu, kinachotokea ni jina. Kwa hiyo sasa hivi sisi kitu ambacho tunakwenda kujiongeza ni kwamba pengine amekuja Ali anasajili akataja namba, alafu nikaona jina limekuja Asha, automatically naweza nitakuwa na maswali mengi ya kumuuliza, kwa sababu pengine amechukua namba ya mtu alafu bila mwenyewe kujua akaitumia, mwenyewe anapotaka kuja kuitumia ikamletea shida. Ingawa kiusalama tuliweka iwe namba moja ya simu inasajili kadi moja kwa sababu ya usalama, kwa sababu tukisema kuwa kuna multiple options nao ina changamoto zake kwenye security. Kwa hiyo hilo tulianza nalo kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa kujibu swali la Mwanaiba ni kwamba nitoe rai kwamba mtu mmoja au mtu anapokuja kusajili atumie namba yake halisi na sio namba ya mtu mwingine, kwa sababu kisheria kwanza ni kosa. Endapo itajitokeza chochote, atawajibishwa mtu ambaye hakustahili kuwajibishwa kwa lile kosa la mtu mwingine alilifanya. Asante. Hiyo changamoto tulikutana nayo kwenye mechi zote tulizosimamia, lakini tulichokuwa tunakifanya, kuna umri unatizamwa, hata na tufikiri tulipewa mwongozo pia. Kuna mtoto akija ni lazima aingie, huwezi kumwambia lazima awe na kadi. Kwa hiyo tunategemea yule ambaye ameanzia sekondari, tutakutana naye, lazima atakuwa na namba ya simu au pengine ana simu au yes, lazima atakuwa na namba ya simu hata kama haitumii, lakini atakuwa nayo na pengine ana kitambulisho, sababu umri unaruhusu. Kwa hiyo tunategemea yule mtu awe na namba ya simu ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo kwa wale watoto wa umri ambao unajulikana wa shule ya msingi, tumekutana nalo na nafikiri tulisha resolve uwanjani, wanaruhusiwa kuingia na wazazi wanaokuja. Mtu anaingia na kadi, anakwenda kwenye uzio wa uwanja, anampa mwenzie, anamwambia nenda kaingie na wewe. Hii ni system. Kadi ikishasoma kwenye ile system haisomi mara ya pili, na itakuonyesha umeingia saa ngapi au kadi iliingia saa ngapi. Kwa hiyo ukija pale automatically itakuwekea X, ile gate haitafunguka, itakuwekea X nyekundu kwamba already used. Na tukicheki kwenye mashine itatuonyesha kadi muda iliyotumika. Yale matatizo ya kusema system zinasumbua sio nini, yalikuwa yanatokana na ule ujanja ambao ulikuwa unalazimishwa ufanyike watu waingie. Kwa maana kadi moja ya mtu akiingia anampa mwenzie aingie, automatically lazima itamsumbua. Kadi halisi inauzwa si zaidi ya 1000. Kadi hii ni 1000. Utapata kadi yako, utaweka kiingilio chako. Kwa hiyo ukiona mtu anakuzia kadi ya bei hiyo, ni bora ukaenda ukachukua mahala husika, hata kama utakuwa na fulani, ni bora uvumilie, kwa sababu unaweza ukapewa kitu ambacho sicho. Sisi ukija tutakuchukua, kwa sababu kwanza utakuwa umehujumu. Sisi tunakusanya mapato ya serikali. Klabu zinapopata fedha, ile ni fedha ya serikali, serikali ina kodi yake pale. Kwa hiyo ule ni uhujumu. Kwa hiyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wote ambao watakuwa wanakwenda kinyume na taratibu, aidha kwa kuja na kadi feki au kuja kufanya ujanja ujanja ambao utakuwa ni kinyume na mfumo ambao umehalalishwa na serikali kufanya kazi. Maybe tuseme hoja kubwa ni kwamba uwanja wa Mkapa wa Uhuru ni viwanja Ni vya serikali, viko chini ya Wizara ya Michezo, na viwanja vingi vya mikoani viko chini ya Chama cha Mapinduzi au chama tawala. Kwa hiyo uongozi au utaratibu wa upataji wa ule uwanja kidogo unakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna management kwa kila mkoa, kuna utaratibu wa kumanage ule uwanja. Lakini pia hatujakata tamaa, kwa sababu bado nafikiri tulikuwa tumeshafikiria hilo jambo kwenda kuzungumza na uongozi wa juu wa chama kulingana na viwanja vyao vilivyopo mikoani, kama wanaweza tukaingia kwenye makubaliano ya kuboresha vile viwanja, huduma hii ikafika pia. Na hiyo tumejipanga vizuri kwa sababu tayari tuna nguvu kazi ya kutosha kwanza, na kikubwa tunakuwa tunaangalia sasa hivi tuna timu ambayo huwa inaiko pale karibu wiki moja kabla ya mechi, ambao kutizama miundombinu kwamba nini kimekaaje, nini kilikosewa awali, turekebishe wapi. Hivyo vitu vyote sasa hivi kuanzia watu wa network, watu wa power kuhakikisha mageti yana umeme, watu wa network kwamba mawasiliano yapo kutoka kwenye server kufika kwenye yale mageti yote yaliyopo uwanjani. Nafikiri pale ndo kipimo sahihi kitakuwepo, na naamini mtaona ambacho kitafanyika kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tuombe ushirikiano, watu wazingatie elimu tunayotoa, wakate tiketi kwa wakati, wafike uwanjani kwa wakati, waache muda ule wa majeruhi kufika ili kupunguza pressure. Watizame mpira ni burudani, sio kero. Kenda ukipata kero siku moja inakudiscourage. Kwa hiyo ombi letu sisi kama NIDC, Watanzania na wapenzi wa mpira, watunze kadi walizonazo. Kadi ina matumizi zaidi ya kuingia uwanjani. Kadi kwa mwezi huu au unaokuja tutaanza, wanaoenda Kigamboni watatumia kadi kuvuka kwenye pantoni. Tayari mfumo umekamilika, kadi ndizo zitakazotumika. Baada ya hapo kuna sehemu mbalimbali za malipo, kuna taratibu pia zinafanyika kwa kuunganisha mifumo ya mamlaka ya mapato na ya kwetu. Kwa hiyo ikishakamilika utakuwa kwenda mahali unanunua supermarket au unaenda sheli kujaza mafuta unatumia kadi. Huko kote plani zipo na watu wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja kupata elimu hii, na tunaomba Watanzania waizingatie ili tuweze kufikia malengo. Hii kadi ni ya kwetu sote, tuilinde, tuitunze, tuipende. Asanteni.